Kwa majina ninaitwa ndugu Nathan Kimaro, ni mkazi wa jiji la Arusha, ni mfanyabiashara lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni moja kati ya wananchi ambao wamekoshwa, wamehamasika, wamefurahishwa na maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumleta ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, rafiki yetu Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli tunajihisi ni watu wenye bahati kubwa sana. Kama mnavyojua, akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, kila mkoa ulikuwa unatamani mkoa wao upate hii bahati. Lakini kwa sababu ya Arusha inaanziwa na herufi A, Mheshimiwa Rais ametambua hilo, ameanza na sisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, nafurahia sana ujio wa ndugu Paul Makonda. Unajua kitu kimoja kizuri sana ndugu mwandishi wa habari ni kwamba maisha ya Paul Makonda yamejitafsiri kama mtu wa kutatua matatizo, kama mtu, kama daktari wa tiba kwenye matatizo mengi mengi, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu sisi wafanyabiashara, sisi wananchi kuhusu kutatuliwa matatizo yetu ni matumaini makubwa sana. Kuna changamoto nyingi sana ambazo sisi kama wafanyabiashara tunakutana nazo, wananchi wa Arusha tunakutana nazo, ambazo tulivyosikia Paul Makonda kila mmoja akasema sasa anaweza akalala usingizi mororo, usingizi mnono bila kuwa na wasiwasi. Na kwa uchache naomba nizitaje changamoto ambazo kwa kweli sisi kama Paul Makonda kama wafanyabiashara na wakazi hapa tunatarajia tusaidie. Jambo la kwanza, mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha unajitafsiri, unajibeba, unajifurahisha kutokana na sekta ya utalii. Lakini sekta ya utalii, ndugu waandishi wa habari, nitaweza kuambia ni kwamba wanaonufaika wakubwa wa sekta ya utalii ndani ya nchi ya Tanzania si Watanzania wazao. Wengi si Watanzania wazao. Tuna makampuni mengi sana hapa nyumbani. Haya makampuni ya hapa nyumbani ni mengi sana, lakini wazawa hawajapata mafanikio makubwa kwa kiwango cha utalii. Tunamwomba mkuu wa mkoa mpya Paul Makonda atakapokuja ahakikishe anayainua makampuni ya kitalii ndani ya mkoa huu yaweze kuwa sehemu ya keki ya taifa ya utalii. Lakini pili, vijana wengi wanasindikiza watalii, wanaitwa tour guide. Wanasindikiza watalii, watalii wanakwenda kule ndani, wanafurahia, lakini wakirudi nyumbani, wakifunga chumba chake, matatizo yake yako pale pale. Ni vizuri sasa Paul Makonda akaja kwenye sekta ya utalii na akainua hawa vijana wawe ni sehemu ya kufurahia kazi wanayofanya. Lakini pili, tumesema Arusha ni jiji la kitalii, ila si kweli kama tumejitafsiri kama jiji la kitalii, kwa sababu utakuta watalii wanakuja hapa wanaenda Ngorongoro, wanakuja hapa wanaenda Serengeti, wanakuja hapa wanaenda Ziwa Manyara. Utalii wa hapa ndani yani mtalii anapokuja hapa ndani ya jiji la Arusha ni nini anakifurahia? Ni nini anaweza, je, mtalii anaweza katoka Marekani akaja tu kulifurahia jiji la Arusha? Kwa kuna changamoto nyingi ambazo za kuangalia ili kuzisolve. Kwa mfano usafi, mazingira ya Arusha hayaridhishi, hayajajitafsiri kama Geneva ya Afrika. Lakini kingine ambacho Arusha inajitafsiri na inanenepa kupitia ni madini. Lakini pia sekta ya madini hasa Tanzanite imenufaisha watu wachache sana. Bado uwepo wa madini, uwepo wa hii thawabu ya madini pale Mererani haijaakisi sana maisha ya Mtanzania mmoja mmoja anayokaa hapa Arusha. Yeye ni vizuri sasa wakati huu sasa lile soko letu la madini linatakiwa liwe soko la madini kimataifa. Wazungu waje pale, wazungu waje pale, Wahindi waje pale, ili Tanzanite ipate kuuzwa na ipate kutusaidia sisi. Lakini kingine ambacho ninatoa ushauri ambacho ni changamoto, tunakubaliana sisi sote kwamba Arusha ndio sehemu yenye hali ya hewa nzuri zaidi hapa Afrika Mashariki. Je, sekta ya makazi, makazi ya kujivinjari, villas, mama nyumba ya kujivinjari hapa Arusha bado hayapo. Kama mnavyomsikia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan juzi akati akimwapisha alisema ndani ya Arusha wakija watalii hakuna malazi ya kutosha. Na mimi nasema ni kweli, wakija watu 1000 hapa Arusha leo Hakuna pa kuwalaza. Kwa hiyo ni wakati sasa Paul Makonda kutokana na historia yake ya kuvutia wawekezaji tuliyoona kule Dar es Salaam, alete hapa magorofa, alete hapa mahoteli, Wajerumani wajenge, Wamarekani wajenge, Watanzania wajenge, Arusha ishibe miundombinu ya kumvutia na kukidhi mahitaji ya kitalii. Kwa hiyo hapo pia kuna hiyo changamoto, lakini pia Arusha ni sehemu ambayo inahitaji kupangwa. Ndugu zangu, mji wa Arusha zamani ulikuwa unapangwa, lakini sasa hivi ukishuka kule Murieti, ukishuka huku Moshono, ukishuka wapi, watu wanajenga kiholela. Lazima tupange ili jiji ili tujitafsiri, tujifurahishe, tujitutumue kutokana na hali yetu ya utalii na mazingira yetu yafanane na utalii huo. Unajua uzuri wa mkoa wa Arusha, ukizungumzia mkoa wa Arusha unazungumzia jiji la Arusha. Kwa kweli kuna kero zinazosumbua sana watu wa Arusha. Kero ya kwanza ni mwingiliano kati ya daladala, bajaji, pikipiki. Ni kweli tunatafuta riziki, lakini kumesha kuwa hakuna ustaarabu. Bajaji huku, daladala huku, pikipiki huku, wazungu wanakuja na sisi wenyewe kuja, ni kero kubwa. Ni lazima zipangwe. Ni lazima bajaji zijulikane, ni lazima daladala zijulikane, ni lazima bodaboda zijulikane, zinakaa wapi, zinatokea wapi. Lakini pia vijana wa Arusha ambao wanapata ajira kupitia bodaboda, sasa hivi badala ya kufurahia wameweka zile baruti pa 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 kila mahali unapopita, watu wanapata pressure, watu wanapata nini. Hiyo ni kero kubwa ya kwanza, kulifanya jiji la Arusha usafiri uwe rahisi, la kwanza. Lakini la pili ni usafi ndani ya jiji la Arusha, kwenye soko la Kilombero, soko kuu na maeneo mengine. Ni lazima Arusha iamue kuwa Geneva ya Uswisi ya Afrika kama ambavyo Rais Bill Clinton aliwahi kusema. Lakini sasa hivi ukienda pale mjini uchafu umekithiri kila mahali. Kero nyingine ambayo tunakutana nayo watu wa Arusha ni swala hilo nililozungumzia, swala la mipango miji. Ni lazima tunapouza ardhi tuzipangilie, tuhakikishe kwamba hii ardhi inayouzwa hapa tunaipangilia. Lakini pamoja na kero hizo pia matamanio mengine ni kwamba Arusha Paul Makonda amejitafsiri kama mtu wa kutatua changamoto zinazohusu hata maisha. Kwa hiyo kuna swala sekta ya ardhi, kuna watu kwenye sekta ya afya, tuna hospitali pale Kaloleni haijakaa kuitafsiri jiji la Arusha. Kuna hospitali moja imejengwa hapa Moshono hapa kwa gharama kubwa, lakini bado haijajitafsiri kijiji la Arusha watu wapate mafanikio. Kwa hiyo kuna kero hiyo, lakini pia ufaulu ndani ya Arusha. Zamani shule za Ilboru na Kaloleni na Arusha Day zilikuwa shule kubwa kitaifa, lakini sasa hivi ufaulu hakuna. Tumeona Paul Makonda akisaidia kukua kwa elimu. Tunaomba elimu ya Arusha irudi. Lakini kingine ambacho ni matamanio makubwa, Arusha ina vipaji. Huu sio mji mnyonge kabisa. Watu wa hapa, ndio maana nasema waliposikia Paul Makonda anakuja, watu hapa walifurahi kwa sababu watu wa hapa tumezaliwa, tumekuzwa tukijiamini na tukiwa na uwezo na tukiwa na nguvu. Moja wapo vipaji tulivyo navyo ni muziki. Sekta ya muziki wa rap. Sasa hivi kina Nikki wa Pili walikuwa wanaongoza, sasa hivi wako kwenye UDC na mambo mengine. Vipaji vya hapa, kuna vipaji vikubwa sana ambavyo tukiviinua tunawapata kina Jay-Z wengine hapa Arusha. Lazima tuinue hii sekta. Lakini kingine, Arusha tumekaa muda mrefu sana hatuna timu ya mpira. Hatuna timu ya mpira ya mkoa. Tunapenda mpira sana hapa mkoa wa Arusha, lakini hatuna timu ya mpira ya mkoa. Lakini tunajua Paul Makonda ni kama mkate mgumu kwenye chai. Tutapata timu ya mpira ambayo itashiriki ligi kuu. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea uwanja mzuri unaojengwa kwa zaidi ya bilioni 200 na kule Olmoti jana walikuwa wanazindua, wanampa mkandarasi. Je, ule uwanja baada ya AFCON, AFCON ni muda mchache sana. Baada ya AFCON ni nini, ni value gani inaenda ku increase? Je, watu watausahau? Je, utabaki kuwa magofu? Je, itabaki kuwa kumbukumbu ya AFCON? Hapana, ni lazima viwanja hivyo na uwekezaji hivyo utumike kuchochea football hapa Arusha. Tupate timu yetu ya mpira ambayo tunaweza kwenda kifua mbele. Kwa hiyo tunaomba ndugu Paul Makonda alete swala hilo. Lakini kingine tuliona mheshimiwa mbunge wetu wa Arusha mjini Mrisho Gambo amepambania sana mradi wa Tactics. Lakini sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja aongeze kasi pale, tupate stendi ya kisasa. Hakuna Arusha stendi. Ni miaka mingi sana hakuna stendi hapa. Kwa mheshimiwa Rais anapokuja aangalie pia hiyo ni sehemu ya kuhakikisha kwamba ni vitu vidogo vidogo kwake. Unajua uzuri wa Paul Makonda ni SMG ile. Yaani yule ni Simba, yule huwezi kumkuta anawinda swala. Yeye ni mambo makitu makitu kama hayo nyati. Kwa hiyo tunatarajia sana atatusaidia hayo.